Heshima lazima tuviharibu, lazima tuviharibu, lazima tuvivunjevunje kabisa, tuweze kutoka nafsi zetu. Haleluya, haleluya. Kuna tabu zimetengenezwa, kuna vitu vinafuatilia familia, kumbe chanzo chake waliabudu, walitumikia, waliheshimu. Hawakumheshimu Mungu, waliheshimu vitu, waliheshimu uganga, waliheshimu hirizi, waliheshimu chungu, waliheshimu mkoba, waliheshimu kaburi, walipiga magoti huko, wakatoa sadaka, wakachinja kuku, wakachinja mbuzi, wakatoa fedha, wakampa shetani heshima ya Mungu, alafu Mungu akachukizwa. Wakampa shetani heshima ya Mungu, Mungu akachukia. Kuna watu wameachwa kwa sababu wameheshimu miungu mingine, na wahubiri wengi wanarahisisha,
Rahisisha. Wanaponya juu juu.
Ni kama eti ni kama ilikuwa ni maigizo tu, ilikuwa ni kama ujinga fulani. Wala sio ujinga, ni vitu halisi. Nakwambia leo sio ujinga. Akisema mganga leta kuku, sio kwamba anataka nyama nyama. Nasema wanapenda nyama. Akisema leta mbuzi, sio kwamba anataka mbuzi. Shetani agano lazima liwe na kafara. Hiyo ni kafara. Mbuzi kafara, kuku ni kafara, ni vitu vya rohoni na vinafanya kazi, vinaishi. Lazima tuviharibu, lazima tuvivunje, lazima tuviangamize, lazima tujitenge navyo katika roho. Wakati mwingine sio dhambi ukiamua kujitenga na ukoo wako rohoni, unabaki mko ukoo mmoja mwilini, na kwa jinsi ya roho umejitenga nao. Kama ni ukoo wa vifafa, wanabaki na vifafa vyao. Kama ni ukoo na magonjwa yasiyopona, wanabaki na magonjwa yao. Wewe unakuwa ndugu mwilini, ugonjwa wa roho hauko nao, wewe uko ufalme mwingine. Haleluya. Ufalme wa ulimwengu wa mwili ndugu zako, ulimwengu wa roho umejitenga nao. Yako maombi ya kujitenga nao, yako maombi ya kuwakataa rohoni. Wapendwa, zingine familia mpendwa wamejifanya kuwa washetani. Washangaa mama wa shetani na hamtaki Mungu, baba wa shetani hamtaki Mungu. Yeye kila mwaka Sumbawanga, kila mwaka Ileje, akivuna tu mahindi ametambika, akiuza nguruwe akatambika, akiuza ng'ombe akatambika, amepata pensheni akatambika, haendi kwa Mungu. Matambiko yana madhara, matambiko yana madhara. Vichaa wengi chanzo chake sio nje, vichaa wengi chanzo chake ni ndani ya familia. Kuna mtu mmoja anaabudu miungu, lazima kujitenga nao. Vifafa vingi chanzo chake sio watu wa nje. Nakwambia vifafa vingi hajaroga jirani. Halo? Vichaa wengi hajaroga jirani. Umesemaje?
Vichaa wengi hajaroga jirani.
Hajaroga jirani. Vichaa wengi ni mtu wa ndani anaabudu miungu mingine, katoa sadaka. Soma Zaburi 106:37. Zaburi. Tutapiga maeneo mengi leo.
Amen.
Kitaeleweke tu. Zaburi 106:37. Wasomaji wa shaka. Zaburi 106:37.
Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Aha. Msomaji wangu.
Wakamwaga damu isiyo na hatia.
Wakamwaga damu isiyokuwa na hatia.
Na hatia.
Damu ya wana wao na binti zao.
Damu Na binti zao
Waliowatoa dhabihu kwa thamani.
Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Anasema naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa sadaka kwa sanamu za Kanaani, kwa sanamu za Mbeya, kwa sanamu za Ileje, kwa sanamu za Tukuyu, kwa sanamu za Maria, kwa sanamu za China, kwa sanamu za Sumbawanga. Waliwatoa watoto wao kuwa sadaka. Walitoa. Unaonaje kama walikutoaga wewe? Kama walikutoaga wewe, eh?
Najitenga nao.
Kama bibi yako alikutoa wewe, mama yako alikutoa wewe sadaka, au baba alikutoa sadaka, au mjomba alikutoa sadaka, au binamu alikutoa sadaka. Freemason anataka utajiri, anataka chuma, alikutoa sadaka. Na kama hatutapiga, alo, kama hatutapiga, kuna mambo kwako yataenda. Lazima tupige, waachilie, ukombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe usiwe sadaka, wewe usiwe kafara. Alo, walitoa sadaka watoto wao, wakatoa kuku, kuna itoshi kuku, wakatoa mbuzi, mbuzi haitoshi, wakatoa pesa, pesa hazitoshi. Sasa tunatoa watoto, natoa mke wangu, natoa mume, namtoa kaka, namtoa dada, namtoa shangazi, wakawatoa sadaka. Lazima ukombolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Uponye kuanzia ndani, si juu juu tu, si juu juu tu. Waliwatoa sadaka, walimkabidhi, walimpa, na wapo ambao wamejitoa wenyewe. Hata shetani nipate mali, ila sitaki kutoa kafara. Ndugu zangu nawapenda, kama ni mabaya yanipate mwenyewe. Changanya mkidonda kule pwani na mabisho pwani, wachawi wa pwani wengi watembeage wanavaga na misuti wengi unasema twende twende ukatubua, anasema hapana, hii ya kifamilia utu uzima hii, sawa. Maanake amejitoa kuwa sadaka mwenyewe. Walitoa na kilichotolewa kinamilikiwa na aliyekabidhiwa.
Amen.
Lazima ukombolewe leo. Kama kuna mtu alikutoa, kama kuna mtu alikuuza, alimkabidhi shetani maisha yako, alikabidhi uhai wako, alikabidhi hatima yako ama nyota yako, utakombolewa leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Hata kama alikutoa sadaka, alikutoa kafara, aliwapa wakutawala, wakumiliki, natangaza Bwana kanituma, aliyenunuliwa atakombolewa leo, atakombolewa leo. Hata kama ulijiuza mwenyewe kwa kutokujua, ulienda ukajikabidhisha, ukajikabidhi kwao, watawale maisha yako, lakini ukujua madhara, bado neema ya Bwana ipo, utakwenda kunyang'anywa kwenye mikono yao kwa jina la Yesu aliye hai. Iko amani, pigia makofi Yesu Kristo. Walisemaje kuhusu wewe wakati unazaliwa? Walisemaje? Wakati unaolewa walisemaje? Walisemaje kwa habari ya maisha yako? Wanataka uweje? Hao ndio wanaomfuata mtu anayemfuata. Kuna watu wana bidii kubwa ya kutafuta pesa, wamefanya kazi zote, kama ni biashara, kama ni kuajiriwa, kama ni vibarua, kama ni kulima, kafanya vyote, washangaa bado haendi popote. Kwamba kuna matamko ambayo yalitamkwa juu ya kizazi cha mama yake kwamba watoto wa Neema Mbushi au kamwe hawatafanikiwa, watoto wa Ziora hao kamwe hawataolewa, watoto wa nani hao kamwe hawataoa, hao kamwe hawatasoma, hao kamwe hawataajiriwa, hao kamwe hawatazaa. Kumbe kuna matamko yamesemwa, lazima tuyavunje vunje hayo tuondoe matamko mabaya walio.
Cha matatizo, kwenye chanzo cha magonjwa, kwenye chanzo cha uharibifu, kwenye chanzo cha mikosi. Mikosi imeanzia wapi? Kama kuna sadaka, kama kuna ibada, kuna tambiko, kuna kafara, kuna mambo alifanya, lazima yapigwe, yaachie maisha yako, lazima yapigwe, yaachie ndoa yako, lazima yapigwe, yaachie hatima yako. Hicho chanzo chake, chanzo cha shida, chanzo teso, wacha Bwana fanye. Walikotoa, walichinja kuku, walitoa fedha, walitoa mbuzi, walitoa ng'ombe, wakatamka maneno, wakaandika jina lako, wakasema huyu hatafanikiwa, wakasema hatasoma, hatakuwa na kichwa, hatakuwa na biashara, hatafanikiwa. Tunavunja hiyo, tunaibomoa, tunaing'oa, mambo yako yataanza kwenda kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 22:15, 22:15. Fungu vitu vikisema huwa vinaishi. Haleluya. Tabu nyingi za uso za sasa zimeundwa miaka mingi, usipojua kuharibu vinakaa vinaishi. Ukisema ni kawaida vinakaa vinakupiga. Halo, hebu soma.
Ndipo Mafarisayo wakaenda zao, wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi kusema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe yu mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu.
Ndio, endelea.
Basi utuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi?
Umefunga ngapi nikwambia? Wasema ngapi?
22.
Mstari wa ngapi?
15.
Nimeanzia nyuma sana, wana takaya kufika. Ngoja nichungulie mwenyewe Biblia yangu. Lakini hiyo 22 mstari nilikuwa mstari mzuri wa haraka haraka. Nimeanzia mbali sana. 20 ngapi? 22 na mstari, anzia mstari 22, anzia mstari 22, anzia mstari wa 10 wa 23.
23. Biblia inasema, siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama,
Siku ile Masadukayo, watu wasema ya kwamba hakuna kiama,
wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto,
wakisema, Mwalimu, mtu akifa akiwa hana watoto,
ndugu yake na amuoe yule mkewe,
ndugu yake na aoe mkewe.
ili ampatie nduguye mzao.
Ndio
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba.
basi kulikuwa na ndugu saba.
Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake.
Wa kwanza kaoa akafariki. Ndugu akarisi
Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba.
akaishi naye, akaishi naye. Wa pili akaishi naye kabla ya kuzaa akafa. Wa tatu akaishi naye kabla ya kuzaa akafa. Wa nne akaishi naye kabla ya kuzaa akafa. Na watano akarisi kabla ya kuzaa akafa. Na wa sita akarisi kabla ya kuzaa akafa. Na wa saba akarisi kabla ya kuzaa akafa. Baada ya kufa wote, leo pia mwanamke akafa. Unaona, ndugu wote wanakufa kabla ya kuzaa.
Amina.
Kabla
ya kuzaa.
Na mbaya zaidi, wanao mke mmoja wote.
Hey.
Alikofia mwenzake naye kafia kule kule. Unakuta wale wametolewa sadaka na hakuna wa kushtuka, wanasema kawaida. Maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wala hapana sema rudishwa, wamefungwa magerezani.
Hey.
Anasema moto umewachoma na kuwateketeza, lakini hawana habari. Wanasema kawaida. Kuna mambo wanapitia, wanasema kawaida, lakini sio kawaida. Hicho chanzo cha hayo mambo lazima king'olewe kwenye kongamano hili kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho chanzo cha matatizo hayo, hakuna kusema kawaida, sio kawaida. Nasema sio kawaida, nasema sio kawaida.
Mtoto wa kwanza anaoa, anakufa kabla ya kuzaa. Wa pili anaoa, anakufa kabla ya kuzaa. Unasema kawaida, unasema sio kawaida. Aliyekutia shimoni utatoka shimoni. Mipango ya giza itaachia maisha yako. Walikufunika, tutafunua by force, by power. Kuzimu itaachia maisha yako, wataachia tu. Kilichowatesa ndugu zako hakitakutesa wewe, kilichomtesa baba kwako kitakuwepo, kilichotesa ukoo wako kwako kitaondoka, kilichotesa mashangazi wewe kitahama kwako, kilichowafanya wa kwanza walijuta maisha yao lazima kikuachilie, lazima kikuachilie. Hata kama kuna mtu alipanda, hata kama kuna mtu alipanda kule kwetu Mbozi, sababu wanapandaga aliepa. Unajua aliepa?
Wambozi wanajua.
Aliepa. Wanapanda mti kwa macho haonekani, ukiangusha tawi na anakufa mtu. Tutang'oa, tutang'oa. Kwenye maandiko wanasema Ashera, wanapanda Ashera.
Asha.
Kama kule Kilimanjaro wanapanda masale, wanayaabudu, wanamwaga maziwa pale, damu za mbuzi pale, kana kwamba ndio kuna uzima wao. Nikwambie jambo mpendwa, wanaabudu mshale, matokeo yake wanachinja mbuzi kila mwaka, wanachinja ng'ombe kila mwaka, wanamwaga damu ya mbuzi, damu za kuku, wanamwaga maziwa ya ng'ombe, wanafanya ibada pale. Matokeo kuabudu ibada zile, nikwambie, sema ongea kama huna akili nzuri.
Ongea kama
Huduma zangu za maombezi nimekuta Kilimanjaro inaongoza kwa kansa, kwa kuparalyze, kwa kansa, kuparalyze, moyo kupanuka, moyo kutoboka, magonjwa yasiokuwa na tiba yametawala kule, lakini uaminifu kuchinja mbuzi, wanachinjaga mbuzi, wanamwaga damu kwenye misale, wanaabudu sana, wanatumikia sana, wanamwaga na maziwa na ng'ombe wanachinjaga, wanamwaga na ndege, wanaipa heshima shetani. Yamepiga maisha yao. Wangefanya kwa Bwana, wangetoa kwa Mungu, wangetoa sadaka za ukombozi, kwamba sadaka hii natoa kwa Bwana, initenge na miungu, initenge na makafara, initenge na ibada, wangalikuwa salama, kwa sababu wajui yapasao amani kwao. Wameendelea kuabudu misale, wameendelea kuabudu misale, wanafanya kwa uaminifu. Sasa magonjwa sugu yamekaa kwao, waliopigwa stroke ni wengi, walioparalyze wengi, wenye moyo kutoboka, moyo kupanuka, figo zimefeli, wanasingizia soda. Mwingine sio soda mpendwa, wako wanywa soda wana figo mpaka leo nzima. Mwingine sio soda, mwingine ni ibada za miungu. Shetani amekamata maisha yao na Mungu ameondoa mkono wa ulinzi, hivyo hawalindi, wameachwa. Kama wewe ni Mchaga leo, tutapiga miungu ya kwenu, tutaiamuru iachie maisha yako. Hata kama ni Msafwa, tutaipiga leo. Kama wewe ni Mkinga, tutapiga leo. Mambo ya Mwakipande tutayaulia hapa leo. Mwakipande atashushwa chini, wewe utainuka juu. Iko amani, pigia makofi Yesu. Sema kwa Mungu inawezekana kuinuka tena, inawezekana kubarikiwa tena, inawezekana kufunguliwa tena, inawezekana kubarikiwa, kupata amani, inawezekana. Pigia makofi Yesu Kristo, nasema inawezekana. Wa kwanza akafa kwamba kawaida, mama na sukari, mama mdogo na sukari, mama mkubwa na kansa, mama mdogo figo zimefeli, shangazi moyo umetoboka.
Kawaida.
Ni kawaida tu, kawaida ni kawaida eti nakubaliana, ni kawaida, ni kawaida kabisa, kawaida. Wa kwanza aliolewa kaachika, wa pili akaolewa kaachika, wa tatu hajawahi kuolewa.
Wachumba wote, hata angeoga sana, hata angeenda saluni akajiweka vizuri, hata akipendeza, hamna wa kuoa, hamna wa kuchumbia. Unasema kawaida kwamba kuna matamko alikabidhiwa kwamba watoto wangu wanaolewa na mizimu, watoto wangu ni wake wa mizimu, wameolewa na babu yao. Nasema hivi, tutavunja ndoa ya mizimu leo, tutaipiga kwa jina la Yesu. Tutapiga ndoa ya mizimu, tutapiga ndoa ya majini, tutapiga ndoa ya uchawi. Lazima ukaolewe. Ukipata mume ukae na mume, wala ndoa yako haitavunjika. Lazima, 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 kwa gharama zozote, maana ulikabidhiwa ukujua. Mimi nakunyang'anya kwenye mikono yao, nakunyang'anya kwa mizimu, nakunyang'anya kwa wachawi, nakunyang'anya kwa jina la Yesu. Iko amani, sema fire, sema tena fire, sema tena fire. Haleluya, haleluya, haleluya! Wakaachilia maisha yako, wakasema kawaida. Nilikuta familia moja, watu wote ni wagonjwa miguu, wako tisa mwao, wote watembei, watembelea fimbo wote namna wote, namna wote, wako tisa wote, afu wasema kawaida, wasemaje? Kawaida, kaka dada wote wako na fimbo namna wote, ni wasema sawa tu, sisi wetu wote tuko wote hivyo hivyo, wamekubali ubaya. Nasema hivi, aliyekamata miguu yako ataachilia kwa jina la Yesu. Hata kama kuna baba shakata waliwatoa sadaka uko haki yako, hautaishi kama wao, utakuwa na kazi kama zao na kunyang'anya katikati yao. Utakuwa ndugu mwilini, utakuwa sio ndugu rohoni. Wewe ni Mungu wa roho, wewe ni wa familia ya Yesu Kristo. Upate mambo ya mbinguni ya kuzimu ya kuachie, upate baraka za Mungu ya kipepo ya kuachie, ukuachie uganga na uchawi, bali nguvu ya Mungu itembee na wewe katika baraka na mafanikio. Iko amani, pigia makofi Yesu aliye hai. Wameponya watu wangu jeraha juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Wacha Bwana kutokee, wacha Bwana kutokee, abadilishe historia ya maisha yako. Hata kama kwenu mnafanana, wacha Bwana kuumbie maisha mapya. Hata kama kwenu mna tabu inafanana, wacha Bwana kufungue wewe. Hata kama kwenu wanakufa kwa ugonjwa mmoja, hautakufa kama wao. Wana magonjwa sawasawa, utaishi maisha ya kwao. Asema Bwana wa majeshi. Wa kwanza akaoa akafa, wa pili akalisi, naye kabla ya kuzaa akafa naye, na watatu akalisi. Mama hawezi, baba hawezi, wala shangazi, wanasema kawaida tu, sisi kwetu tuna riziki. Wanalisi mpaka mauti, wanalisi mpaka magonjwa, wasema magonjwa ukoo wetu, na kutenda ni ukoo magonjwa ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu aliye hai, wabaki na magonjwa yao, wabaki na mikosi yao, wewe salama. Yale mabaya ya ukoo yasikuandame wewe. Ninasema kama nabii aliyetumwa na Bwana, nimekuja kwa wakati, nimekuja kwa wakati, ningekuwa tayarisha mwezi huu, nikomea kwa wakati, nikomea kwa wakati. Wacha Bwana kutoe kwenye mikono yao, sadaka zao zitaachia maisha yako, sadaka za kuku, sadaka za mbuzi walizotoa makaburini, walimwaga damu za watoto, wacha zikuachilie. Hiyo damu ikuachie, damu ya mbuzi ikuachie, damu ya kuku ikuachie, damu za watu ikuachie, damu waliotoa, pesa waliotoa, pesa ya tambiko, wacha ikuachie, pesa ya kafara, wacha kuachie. Walimwaga damu za watu, Wacha zikuachie leo, ziachie maisha yako, ziachie uzao wako. Walitoa fedha, walitoa kuku, walitoa mbuzi, walitoa ng'ombe, wakaifunga familia. Wewe kutoa katikati yao kwa damu ya mwana-kondoo Yesu. Wekanderebosaida bakuto wekanderebosika. Wokovu unaanziaga ndani na kufungua tangia ndani leo, hata kama wapendi.
Mtabaki kwa nje ni ndugu, lakini ndani sio ndugu.
Amina.
Amen.
Amina.
Unakuwa ni mwakipiki kama wao, ila ndani wewe ni wa Kristo. Sema amen. Sema tena amina.
Zingine simu za Nokia na shangani za Voda, wanatoa za ofa, na zile zimeandikwa Vodafone. Unashangaa mle ndani mna Airtel.
Sema tena amina. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kava Mwakipiki, ndani Yesu ni Bwana.
Amen.
Kava Mwakipiki, ndani Yesu. Wakiingia ndani wanakuta wewe sio Mwakalika. Wakiingia ndani washangaa wewe sio Mwansasu, ila kwa nje ni Mwansasu, ndani wewe sio Mwansasu. Halo, kwa nje wewe ni shehe, ndani wewe ni wa Yesu. Wanaona kwa macho, walijua ni wa kwao. Kwa nje wewe ni Msafwa, kwa ndani wewe una lugha mpya, kabila jipya, una jina jipya kwa jina la Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai. Oh, unafanana nje, ndani hamfanani. Oh, ni ndugu nje, ndani hakuna undugu. Huwezi kuwa ndugu na wachawi, huwezi kuwa ndugu na wenye mapepo wanaofanya uchawi, huwezi kuwa ndugu. Unakuwa nao ndugu mwilini, mwilini, huku nje ni ndugu, huko ndani sio ndugu. Wao unakwenda kuzimu, wao unakwenda mbinguni, wao unakwenda kuagua, wao unakwenda kanisani, wao unakwenda kuomba, wao unamwabudu Jehova. Pigia makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Lazima utoke katikati yao, lazima utoke nyungu yao. Utatoka kama sadaka utatoa, kama maombi utaomba. Sadaka yao ya mashetani haitashinda sadaka yetu. Tunatoa kwa Mungu aliye hai. Walio tayari kutoka, wanafahamu kweli watu walivyo wakoje.
Unawafahamu walivyo?
Amina.
Waangalie walivyo watu wa kweli. Waangalie nani wa maana, yupi yule?
Mwangalie, mwangalie mwingine, lazima watoke katikati yao. Sema tena amina. Wanakuwa ndugu mwilini, rohoni si ndugu.
Amina. Amen.
Ni kwetu kuna kina Mwamengo machifu, nishajitenga nao, siambiwi chochote cha kwao. Wasema mtoto ni kama sio Mwamengo, ni kweli sio Mwamengo. Mwamengo nje, mimi ndani wa Yesu. Nikifika wasema kaja huku, wana maongezi ya hovyo, mimi kitokea tu wanyamaza kimya, wasema amekuja, kaja amekuja, si mnamuona kaja,
Na nimekuja.
Amina.
kaja, nanyamaza kimya. Wanajua mimi ni Mwamengo nje, ila ndani sio Mwamengo.
Amina.
Kwenye pamoja ni husu, wakitambika mimi sitambiki, wakimwaga damu simwagi damu. Mimi nafanya kwa Mungu aliye hai. Lazima ufunguliwe kutoka ndani. Nasemaje? Hutakuwa na ushirika na ulimwengu wa roho. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anakutazama tofauti na wao. Wakati wao wanaabudu miungu, wewe unaabudu Mungu aliye hai. Iko amani, piga makofi kwa Kristo Yesu. Nimeuona mkono wa Bwana ukiokoa. Huyu baba hakujua. Manake anakufa wa kwanza, amenyamaza kimya. Wanasema kawaida.
Amina.
Kuna mambo unapitiaga wewe, unasema kawaida.
Amen.
Biblia asema Efraim ni mkate usiogeuzwa, zimeonekana imvi kichwani mwake, lakini hana habari.
Kuna mambo unapitia unaona kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Eti wewe mume wako anakudungwa na ngumi kila siku. Kawaida. Ndio kuolewa. Ndio ndoa zilivyo.
Ndio anakupenda.
Ni ya kwako. Za wenzako haziko hivyo. Anasema ndio kawaida, ndio makofi, ndio kawaida, kesho kichwa ndio kawaida, anapewa buku ndio kawaida, anapewa 500 ndio kawaida. Hello. Anasema ndio kawaida. Anapiga tembele kila siku ndio kawaida. Wenzako zako haziko hivyo. Wenzako zako haziko hivyo. Halo. Unasema ni kawaida, kumbe ni mizimu inaamua. Lazima iachie ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Iachie ndoa yako, imwachie mke wako na mume wako, iachie maisha yako. Hata kama wa kwenu waliishi maisha kama hayo, wacha Bwana akumbie maisha yako mapya yenye shepu ya mbinguni, yenye mwonekano wa mbinguni, yenye sura ya mbinguni. Wacha Bwana akuumbie. Mwanamke, mwanamke, kubali kuwa mke. Na baba, kubali kuwa mume. Kinachoondoa amani kwa wengi, mwanamke hapendi kuwa mke. Wengi wanapenda kuolewa, na baada ya kuolewa hawapendi kuwa wake. Anataka ndani ya kuolewa, ameolewa jina, yeye awe ndo mtawala, yeye ndo atawale, yeye ndo aamue, asemacho kiwe. Na wanaume wengi hapo sasa, hapo hapo hapo, wanaume wengi hapo sasa, hapo ndio panaanziaka ugomvi hapo. Wanaume wanakataa kwa wanawake na hawajakosea. Mwanaume kataa kuwa mwanamke, mwanamke kataa kuwa mwanaume kwenye ndoa. Kataa mwanamke kuwa mwanaume, kataa. Wewe ni mwanamke, naye pia mwanaume, kataa kuwa mwanamke ndani ya ndoa, maana wewe ni mwanaume. Piga makofi Yesu Kristo. Kila mmoja akae sehemu yake, kila mmoja akae mahali pake. Mambo yatakwenda tu, kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani, mtacheka na kushangilia. Kila mtu akae mahali pake. Tatizo watu wengi wameacha nafasi zao.
Hapo sasa, ongeza hapo hapo.
Mimi nikimwambia asikie, nikimwambia asikie, nikimwambia asikie, mwanaume gani? Yeye mwenzangu kwa bwana yake akisema tu anakubali. Njoo nikwambie jambo, kila mmoja ujue unakaa na nani. Wanadamu hatufanani. Usiige maisha ya mwenzako na mke wake, ya mwenzako na mume wake. Lazima ujue unakaa na nani, ni mkimya ama ni msemaji, ana hasira hana hasira, ana pesa hana pesa, ni mtoaji ama ni mchoyo. Lazima jifunze kwenda naye. Pigia makofi Yesu. Sema hivi, kinachowatesa wengi sasa, mbona yeye mwenzangu anapata hela nyingi? Sasa yule ana kipato kuliko mume wako. Alafu cha pili, unashangaa mwenzako anajua kupalilia penzi kuliko wewe.
Amina sana.
Macho wewe unaangalia, nashangaa anajua kuongea, wanasema amenye kupeperesia.
Kupelepesa.
Huyu mkikuu amenye kupeperesia, anajua kupembeleza. Nikwambie mpendo wangu, pesa kwa mwanaume sio kazi kuzitoa. Wewe unamwendeaje? Unamwendea kama bondia, kama boksa, kama blazameni, yani demu ni blazameni. Eti mwanamke anakwenda kama blazameni kwa mume wake. Hata mimi sikupi, kwani ni mfano. Sikupi. Sema lazima kutoka. Hello.
Uponyaji wa ndani.
Hello. Sema uponyaji wa ndani.
Uponyaji wa ndani.
Nasemaje?
Uponyaji wa ndani.
Mwenzangu na mume wake wanacheka. Na mke wake wanacheka. Mimi huwa hatucheki. Kwa nini hatucheki? Labda una majibu ya ovyo saa fulani. Labda una majibu ya ovyo saa fulani. Labda unachoka sana wewe.
Saa fulani.
Mwenzako hachoki sana saa fulani.
Saa fulani.
Saa fulani.
Saa fulani.
Wakati fulani. Muda fulani. Unakuwa hoi sana. Unakuwa huna swaga.
Saa fulani. Amen.
Piga makofi Kristo Yesu. Lazima mizimu ikuachie.
Mwambie jambo. Kuna baadhi ya tabia za kwenye familia. Kwa maana pia shangazi alikuwa na majibu ya kunya kama hayo hayo. Kunapita wapi?
Mule mule.
Shangazi pia mjomba alikuwa na majibu ya hovyo kama hayo hayo kwa mke wake. Na tabia za hovyo kama hizo hii zinatembea kumbe kwenye damu.
Hizo hizo.
Kumbe ni tabia za kwao ziko ndani ya damu. Lazima zipone leo. Wangapi wanaelewa zungumza? Umeona kwenu kulivyo? Umeona? Angalia kwenu. Dada yako ana mume? Kaka yako ana mume? Ana mke? Kaka yako ana mke? Dada yako ana mume? Eh? Mama yako na baba yako wanaishi wote? Eh? Wanaishi wote? Baba na mama wanaishi wote? Ongea tu, unakaa kimya. Baba yako na mama yako wanaishi wote? Ha? Waliachana? Wanakaa wote? Eh? Wengine walikufa. Kwa nini walikufa?
Mawazo.
Kuna watu wanaoa kufiwa. Kwamba utaolewa hutakaa na mume. Hata kama unaona ile dada ni kufaga saba sawa? Kwamba utaolewa hutakaa Tumesema wewe sio wa kuolewa.
na mume.
Yeye akaolewa jamaa kadei.
Mwingine
tena akalisi na akadedi. Mwingine akalisi na akadedi.
Akafariki tu.
Wanasema huyu hatakaa na mume maisha yake yote. Mipigo sahihi. Lazima tuvunje. Lazima tupige. Lazima tuharibu. Hizo madhabahu hizo ya kwamba huyu hatakuwa na watoto. Hata kizaa watoto watakuwa matahira. Kuna watu wamezaa watoto shangaa machizi wote. Kazaa nani?
Wakaanza kuvuta bangi.
Wanavuta bangi wote. Wanadanga wote. Wanakunywa gongo wote. Halo. Hakuna wa kumtegemea. Hata mtu akisema mwanangu nigee buku hayupo.
Amen. Amina.
Wote. Wako saba. Na ambao wamekaa nyumbani pale pale wote. Alafu anadai ugali kwa maza. Ana miaka 65 ndio hapo msosi.
Amina.
Mama yake akifamilia. Tukiyapiga yanapigika. Tukiyang'oa yanang'oka. Tukiyabomoa yanabomoka. Kuna vitu sio vya kwako. Vinatokea kule kwenu. Alafu tukate connection. Tukate nini?
Connection.
Sema connection. Na kuna baadhi pia ya vitu uliendaga mwenyewe. Uliendaga ukawa umekalishwa kwenye kigoda. Ukapigwa chale moja hapo. Ukapigwa ya pili chini ya kitovu. Ukapigwa ya tatu kwenye uti wa mgongo.
Hapo sasa.
Ilikuwa baada hapo, sema baada hapo mambo yalinyokaga yalipindaga. Sema baada ya hapo mambo yalinyokaga yalipinda. Kuna watu wamekwenda kwa waganga wengi, ila matatizo ndio yameongezeka. Ni heri ya jana. Nakwenda kwa sema amen. Ukienda shetani ni muuaji.
Na ni baba wa mauaji, na ni muongo, na ni uharibifu. Unapomtumikia sana ndivyo ambavyo inakuwa hatarini sana, ndivyo ambavyo familia yako inakuwa hatarini sana. Ataanza kudai sadaka watoto, ataanza kudai sadaka mke, ataanza kudai sadaka mume. Wako wanaume washakufaga wanaume, chanzo wakina mama wameenda wapi? Kujisindika Sumbawanga. Wako wamekufa wanawake, shangani mume kaenda wapi? Kutafuta makinga Malawi. Unasikia? Makinga aliyopewa yanataka baadaye kuwa mtu. Lazima tupige. Kama kuna vitu ulifanya wewe ukatoa sadaka, jiandae kwa sadaka. Semaje? Anasema kwa kanuni zile zile. Kwa kanuni zile
zile.
Na kuna wakati ukufanya wewe, aliyekufanyia alibeba beberu, wewe unaambiwa tu mateso, unataka kutoka, fanya kwa taratibu hizo. Mimi nikahubiri au nikuelewesha, Afrika nyamaza. Ni wewe tu una akili kichwani ama hazipo? Sasa mbona kuongea sana? Unayejua tabu yako ni wewe. Unayejua unatumia gharama ngapi kutafuta ufumbuzi huko na majibu hayapo ni wewe. Nimekuja kama nabii. Ni Mungu aliponiita alipaka roho ya vita. Mimi na roho ya vita. Naweza kwenda popote, hata kama kuna manyafu yameshindikana, hata kama kuna wachawi, hata kama Sumbawanga, nimeshapita mote. Mwambie, mimi kuhubiri, nimehubiri hii Mbozi. Kama unafahamu Sumbawanga, unatakatuka. Wapo. Ndiko ambako niliwabeba Yesu wangu wajue uko nilichukua leso hii. Sasa mazoea. Watu wengi shangaa amekatiwa nguo au nguo ya ndani imekata. Sasa yaani nguo yangu amekata, shangaa amechanganyikiwa.
Amina.
Sema sasa nakamata leso yote hii. Napangusa usoni. Nafungua kifungo, napangusa kwa pani. Sawa? Napangusa na mgongoni. Nataka niwaambie Yesu ni mfalme.
Amina.
Nimekuja kibabe. Baada ya kupangusa hiyo leso naitia kwenye kaunti haka. Nasema mje mbebe. Tulikuwa tuko nje. Mkutano mkubwa kujaza kama saba ya EGT. Na watu wametangaza na gari imesha kwenye uwanja. Sasa naweka hapa. Nimekuja kibabe kuwavua heshima. Mnaheshimiwa sana wachawi. Nimekuja kuwavua heshima yenu. Nataka heshima iende kwa Yesu.
Amina.
Ako hapo naweka hapo. Tena mualikane wengi ndio mkabebe yako. Ili sasa mkafanye mambo yenu kwa ajili yangu mimi. Nakaweka hapo. Lakini hiyo leso nimeifanya kuwa bomu la nyuki ya kiroho.
Amina.
Nikaa pale siku tatu. Kaa siku ngapi?
Tatu.
Nilipotea siku ya tatu. Ilikuwa ni mwaka 2004. Niko hivi. Niko? Niko?
Hivyo hivyo.
Niko? Kwa nimeitwa kwa injili ya kibabe. Ya nini? Hapa zamani nimekuhubiri hapa.